Miongoni mwa hadithi tamu zaidi ambazo ninazikumbuka hata nikilala ni ya Siti binti Sadi, mrembo ambaye aliwahi kupunzwa na uzuri wake na akaolewa na Mfalme Zimwi. Ningekupa na ningepata nafasi ya kusimulia, basi ningekusimulia hiyo, lakini si wakati wake, na twende kuiangaza stori kitaa ndani ya Mtumti Media. Karibu na tukiangaza kile ambacho mgeni wetu leo hii amekuja nacho, nini hasa, kwa nini yuko hapa na kwa nini leo hii yuko mbele ya kamera za Mtumti Media. Mimi ni Nasli Matingi Samjea wa Raza, bila shaka uta stay tuned. Karibu. Yes, wewe ni mtu wa thamani zaidi kwetu na usiye na shaka wala chembe yoyote ile ya husda kwa kweli, kwa sababu tumeichagua Mtumti Media na hii ni Stori Kitaa. Mimi ni Nasli Matingi Samjea wa Radha. Tulikwambia stay tuned na ukafanya hivyo. Pia tuko na mgeni ambaye leo hii atatuambia yeye ni nani, kwa nini yuko hapa. Huyo hapa nyota wa mchezo Betha. Bila shaka umefurahi zaidi kumuona mrembo huyu mbele ya kamera hizi. Betha, mambo?
Poa, mambo.
Safi. Niambie kwanza ni tangu umepata umri wa kujitambua, mara ya kwanza unaambiwa neno nakupenda hasa na mwanaume, ulikuwa na hali gani?
Yaani toka najitambua, nilivyoambiwa nakupenda siku ya kwanza, yaani mapigo yangu ya moyo yalishtuka, yaani moyo ulifanya pa, kwa sababu ilikuwa neno geni.
Wow.
Ya, ilikuwa neno geni afu akili ilikuwa ishaanza kutanuka. Kwa hiyo nilivyoambiwa hivyo, moyo wangu wenyewe kwanza tu ulishtuka.
Ilikuwa ni neno geni kwa kweli kwa Betha, na karibu moyo utoke. Betha, karibu.
Asante.
Angalau mashabiki zako ama watazamaji leo hii ambao wanatazama Mtumti Media wakufahamu angalau kwa ufupi.
Kwa ufupi mimi naitwa Bertha Cruz na kwa jina langu la sanaa pia natumia Betha. Nimeanza sanaa nikiwa mdogo, ila kuna muda wakati niliweka sanaa pembeni kwanza, nikaenda shule, nilivyomaliza nikarudi. Kwa hiyo nipo na naendelea kuwa nao.
Niliwahi kuambiwa na babu kwamba kila kinachotokea kwenye hii dunia lazima kiwe kina sababu. Kwa nini si fani nyingine lakini kuigiza?
Mimi nadhani tu inatokea, hiyo ni talanta nimepewa na Mungu. Si kuigiza tu, kuna vitu vingine nafanya nyuma. Mimi ni mchezaji mzuri sana wa netball, lakini mwenyewe sijui kwa nini kuigiza nimeweka mbele. Nadhani ndo nimeona njia sahihi ambayo itanifanya mimi nifike sehemu ambayo nataka. Yeah.
Mara nyingi sasa ukitembea huwa unatanguliza mguu gani, wa kushoto ama wa kuume?
Sikumbuki. Nahisi wowote naweza kuanza nao mimi.
Asante. Tuambie ni una muda gani sasa kwenye tasnia na changamoto angalau ambazo umekutana nazo mpaka leo?
Kwa kusema muda mrefu sana kwenye tasnia nitakuwa nadanganya. Siko muda mrefu sana kwenye hii tasnia, ila ndo nipo naendelea kupambania ndoto. Hivyo.
Ndoto yako ni kubwa kiasi gani ambavyo unaona kwamba kuna namna labda kama ulishawahi kukata tamaa kwa sababu ya ukubwa wa ndoto ambayo unaiota kila kukicha?
Kusema kweli mimi sijakata tamaa. Hiko ndo cha kwanza. Kwa sababu kila nikiangalia kwenye tasnia watu ambao wapo tumewakuta na wengine wametukuta lakini wamewahi kufanikiwa kabla yetu, naona bado hawajakuwa kama ninavyotaka mimi kuwa. Yaani mimi nafikiria nitakuja kuwa mtu mkubwa zaidi ambao hawa wapo. Na ndio hiyo ndoto yangu. Kwa hiyo bado sijaona mtu ambaye kaifikia ndoto yangu mimi hapa.
Betha, kwa umri wako, kwa namna ambavyo unaonekana ni kwamba soko ama tasnia ya movie iko na mabinti wa namna yako wengi zaidi na still wanajua kucheza na kupambania nafasi. Hii haijawahi kukupa ngumu wewe namna ambavyo unaifikiria ama namna ambavyo unafanya kazi zako?
Nachomshukuru Mungu cha kwanza mimi najiamini. Hiko ndo cha kwanza. Na nimeshakutana na vikwazo kama hivyo vingi, nakutana na mabinti wengi. Lakini mimi tu nikijiamini peke yangu inatosha. Nimekutana na changamoto nyingi, unakuta sehemu unaenda mabinti wako wengi na wewe upo, labda unakuta director au nani anakuhitaji wewe ili mradi akupeleke sehemu fulani.
Lakini nimeweza kupambana navyo vyote hivyo. Kwa sijahofia eti kuna wadada wengi labda nikijitoa mimi ndo nitapelekwa sehemu fulani, hapana. Naamini mimi kama mimi najiamini, nikifanya kitu kizuri kitaonekana.
Yes, wewe una ndoto kama binti. Aha, yes. Unadhani namna ambavyo una ndoto kama mabinti wengine walivyo, na hii rushwa ya ngono ambayo tunaisikia huko kwenye hii tasnia inakuathiri ama ishai kuathiri kwa kiasi gani?
Mimi niseme tu labda huwa naangalia kila mtu ana akili zake, kwa sababu mimi kwa kuniathiri haijawahi, kwa sababu vyote hivyo nimeshapingana navyo. Nimesimama mimi kama mimi. Lakini kuhusu hao wengine, labda kwa wao ndo wanaathirika, kwa maana unaweza kushangaa na anatoa rushwa ya ngono na apelekwe sehemu yoyote. Sijui unanielewa. Kwa upande wangu mimi siwezi kusema labda nimeathirika sehemu yoyote, kwa sababu mimi mwenyewe kama mwenyewe natosha na najitambua, najua nini nafanya. Yeah.
Tunaona kuna tamthilia nyingi sana mjini kwa sasa, zipo na zinavuma na ni kubwa mno. Kama ungepata nafasi ya kuchagua kucheza kati ya hizi series ambazo tunaziona kwa sasa, ungechagua series zipi na ni kwa nini?
Bwana, mimi ningechagua Kombolela.
Kwa nini? Kwa nini Kombolela?
Ningechagua Kombolela kwa sababu kama ni mwangaliaji mzuri wa ile tamthilia, ukiangalia tamthilia utagundua ni nzuri kuliko zote, kwa sababu kwa mwingine anaweza kusema tamthilia ni ya Kiswahili, Kiswahili Kiswahili, unajua mambo yetu ya Uswahilini, akaipotezea. Lakini kwa mtu ambaye una akili na unaangalia, unaifuatilia, utaijua haina Uswahili tu. Ina vitu vingi sana vya kujifunza. Ina maudhui tofauti tofauti. Kwa hiyo utakapoangalia ukija Uswahilini sawa, kuna mambo ya Kiswahili, lakini kuna mambo mengi ya kujifunza mule ndani. Hivyo. Kwa mimi ile ndo naiona nzuri kuliko tamthilia zote, na hata nikiambiwa tamthilia gani nitachagua Kombolela.
Wow, ina mambo mengi ya kujifunza. Wewe umejifunza nini? Angalau tuambie hata mambo matatu, na angalau hata ambaye anatazama Mtumti Media sasa hizi ajue vitu vitatu ambavyo wewe umejifunza baada ya kuitazama Kombolela.
Vitatu.
Yes.
Kwenye Kombolela cha kwanza nilichojifunza, usimwamini mtu hata kama ni ndugu yako, kwa sababu mule ndani kwenye familia ya Mzee Kikala, kwenye watoto wake kuna binti yake anaitwa Siwa, alafu kuna binti yake anaitwa Chiku. Yule Chiku alikuwa anataka kuolewa, ndugu yake alimuendea kwa mganga amloge ile asifanye nini, asiolewe.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo kitu imenijenga kwamba usimwamini mtu yoyote, hata ndugu yako anaweza akakuzuru. Si unanielewa? Cha pili, imenifundisha kuwa na upendo. Wala watoto wa Mzee Kikala japokuwa ni wakorofi, wagomvi, lakini ukimgusa mmoja hapo basi familia nzima inakuja. Japokuwa yenyewe kama yenyewe ukiwakuta amekaa wanaweza kanagombana wenyewe kwa wenyewe, lakini akitokea mtu nje akitaka kuigusa familia ya Mzee Kikala basi wote wanasimama kwa umoja.
Wow.
Yeah. Jambo la tatu ni utu. Hapo sasa namuongelea Mzee Kikala mwenyewe. Yule mzee bwana, tukiondoa tu sisi kikawaida hatuwezi kuishi kama yule mzee. Kwa maana kama sasa hivi season ya pili, familia ambayo yuko nayo sasa hivi kwa mtu mwingine hawezi kuishi naye. Yaani anajaribu kupambana huku na huku, anajua kabisa huyu mbaya huyu mzuri, lakini anasimama. Ana utu yule mzee, anajaribu kupambania familia yake vizuri hivyo.
Una mahusiano?
Ya, naye.
Kuna namna ambavyo haya mahusiano ambayo uko nayo kwa sasa labda yaliwahi kuleta shida kwenye hiki ambacho unakifanya kwa maana ya kufanya maigizo ama kuwa kwenye tasnia hii?
Hapana. Kwanza ni kwenye hatua za mwanzo za kufahamiana, lazima ujue nini mimi nafanya. Kwa hiyo kama utakuwa huwezi, hivyo basi. Lakini kama utakubaliana navyo, na maana utakuwa tayari nitapokuambia saa 8 usiku nimepigiwa simu nikashoot, utakubali. Tumelala nakwambia inabidi niende nikashoot, itabidi niachie nikashoot. Kwa hiyo kwenye hatua za mwanzo kujuana lazima nimueleze mwenzangu, mimi nipo hivi na hivi na hivi, nafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kama yeye atakubaliana navyo, sidhani kama ataniletea vikwazo baadaye.
Kilevi gani unapendelea?
Situmii kelele.
Kabisa.
Kabisa.
Yes. Bertha, licha kwamba na umri uliokuwa nao na tangu umeanza kufanya Hiki ambacho unakifanya kwenye hii tasnia. Kuna mtu ambaye mpaka sasa hivi yupo ama uko naye tangu kitambo unaitwa, ambaye kila unapopiga step yeye hajawahi kukutupa, yani lazima akutie moyo kila kunapokucha. Yuko mtu wa namna hiyo kwenye maisha yako?
Yupo.
Unaweza kutuambia ni nani?
Ni mama yangu. Mama yangu mimi. Toka niko mdogo mpaka sasa hivi. Mimi kuna kipindi nilikuwa napigiwa simu niende sehemu. Sawa, naweza nikapigiwa simu naenda nalipwa. Lakini unakuta nauli ya kutoka pale kwenda huko sina. Nikimwambia mama nimepigiwa simu hivi na hivi, anatoa hela yake, ananipa naenda. Japo hata nikirudi ile nitakayoipata, hajawahi kuniomba eti basi nigee na mimi nimekupa nauli, hapana. Lakini hata nikienda sehemu nikirudi mama nimefeli kule, ananipa moyo. Hivyo jitahidi, itatokea siku nyingine utapata nafasi. Ni mama yangu kusema ukweli.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na watu ambao wanapenda hiki ambacho unakifanya, kwa maana mafansi wako, mashabiki, unaweza ukawaeleza nini?
Nika
Ukawaeleza nini kwa mfano?
ambao wanapenda kufanya kama mimi.
Yes, I mean wanapenda kile ambacho unafanya.
Mimi ningewaomba tu wazidi kutupambania na sisi, watusapoti kwenye kazi zetu, tukiwaletea kazi watusapoti hivyo, kwa sababu sisi bila wao hamna kitu.
Nikikupa nafasi ya kumshauri rais leo hii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaweza kumwambia nini? Kidili zaidi na kwenye tasnia ambayo unaifanyia kazi kwa sasa.
Mshauri.
Yes.
Azidi kuwekeza na yeye atuwekee mzigo wa kutosha tufanye kazi. Hivyo.
Nimesikia kuna mikopo.
Mimi sijui kuhusu kweli.
Kweli? Sio kwamba umechukua alafu hutaki kutuambia chochote.
Hapana.
Chochote labda kwa ajili ya mashabiki, chochote kwa ajili ya mtu ambaye anakutazama kwa sasa, unaweza kumwambia kitu gani labda?
Nawapenda sana. Nawapenda sana, mzidi kutusapoti, maana sisi bila nyie hamna kitu. Hivyo.
Betha, asante sana.
Asante na.
Yes, ni maneno ya Betha hayo akiwashukuru kwa utu na ukubwa kweli kweli. Tuseme sisi kwamba hatuna la ziada. Ni Stori Kitaa. Endelea zaidi kuikumbatia Mtumti Media. Mimi ni Nasri Matingisa, mzee wa radha, ninaaga.